Majina naitwa Anwar Muhammad Ali. Kwa sasa ndugu zanguni bana, kwanza lockdown niishe, dhiki zimezidi na wenzetu mpaka sasa wengine wameregelea kwenye mambo madragi na nini na nini. Yote kwa sababu gani? Capital zetu zimekuisha jamani. Kama wasada mko tuomba mtoke mtusaidie, kwa sababu hapa tulipofikia tumefika mahali hali nyingine ngumu sana. Hii tulobakia nazo ndo hizi hizi, yaani tukimaliza hapa tujue tunaelekea wapi. Jamani wasaidizi, tuomba mtusaidie, vijana tuko wengi Kibokoni Old Town. Na nashukuru kwa kile kichache mlichonipa ambacho mpaka sasa alhamdulillah biashara yangu haijavunjika kwa uwezo Ustadh Muhammad ambao support alionipatia mpaka sasa nashukuru, na mpaka sasa bado yuko na mimi na namshukuru sana. Juzi pale nisaidia tena alhamdulillah, na hivyo ankuja leo pia atanisaidia. Mungu amweke Rabbil Alamin. Mungu abariki, amin. Na Ustadh Muhammad ndo muhimu, ndo kila kitu, huo ndo kichwa.
Inshallah kuendeleze. Akuendeleze. Akuendeleze.
Amin.
Hapa tuko pamoja na wenzangu kwa wenye kusaidia inshallah, tutaka mradi inshallah. Kwa sote tuko na Ustadh Muhammad hapa, tunataka mambo ya kuendelea inshallah. Tuko na miradi hapa tunawapelekea wazazi paka nyumbani, kama kitunguu saumu, kitunguu maji, dania, machungwa, nanasi, apple. Na kisha sasa tuko karibu na Eid inshallah, tunataka tupate vya kung'ara.
Bana ndugu yangu bana, kwa sasa mpaka sasa hivi tulivyo na vijana wangu twafight hivyo hivyo. Mimi ndo mkubwa wao nilioko hapa nasimamilia, lakini wao wanapita kuingia na mitani na maboksi ya kuzungusha. Hata mkitusaidia na mkokoteni na mali na mezani, naona tuna mezani, nikiuza makaba mpaka niende kwa Meru nipime kwa mezani ya Meru, kisa na maana nini? Na kati mimi mwenyewe naweza kaa na mezani yangu na kila kitu changu. Jamani, tuomba msaada, mtusaidie na nyinyi Mungu pia atafungulia. Amin rabbil alamin.
Ngoja mimi niwasaidie pia.
Bismillah.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ndugu zangu, tunamshukuru Allah azza wa jalla tumepita hapa. Sisi tumeyashuhudia kwa macho haya, maanake tumekutana na hawa njiani wanauza vitunguu, vitunguu maji, vitunguu saumu. Na hapa ndio base yao, na huyu hapa ndiye mkubwa wao. Nafikiri kuna hili kula hapa wanauza juisi.
Anauza juisi, sabuni ya kuweka.
Sasa almuhimu, mimi najitokeza hapa, wenyewe washajieleza. Mimi najitokeza hapa tu kwamba tusiachie mtu mmoja, hili jambo ni letu sote. Tunataka wale watakaoiona hii clip mkumbuke kwamba vijana ni wengi na wanaosaidia ni wachache. Kwa hivyo kila anayehisi kwamba aweza kusaidia, kwa mfano hapa capital yao hii sidhani kama 50,000 itawatosha hawa. 50,000 wataweka, watafanya mambo mazuri hapa biidhnillah taala.
Kweli inshallah.
Kwa hivyo inshallah taala, tunawaomba msikilize kilio cha vijana wetu.
Wallahi ukweli.
Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.